Bora wa huduma za kijamii. Eneo la nne, kukuza ustawi wa wanawake pamoja na vijana. Eneo la tano, uboreshaji wa mfumo wa elimu kwa maendeleo ya kizazi cha sasa na baadaye. Sasa nianze na eneo la kwanza, kujenga ushiriki wa watu kwa maendeleo ya kilimo wezeshi. Nini nitafanya katika eneo hili? Jambo la kwanza, nitahakikisha kwamba nitatengeneza mfumo wa kamati ambayo itakuwa inafanya tafiti za kubaini njia bora za kilimo cha kisasa. Tumekuwa tukilima katika maeneo yetu, tunalima mpunga, mahindi, tunalima kilimo cha mazoea. Hivyo mimi mkinipa ridhaa mnamo tarehe 28 nitahakikisha kwamba ninatengeneza timu ambayo inakwenda kufanya tafiti ni kilimo gani mbadala ambacho tutaweza kwenda nacho kuhakikisha wakazi wa kata Mabogini pamoja na jimbo la Moshi Vijijini tunakwenda kujiinua kiuchumi katika eneo hili. Kipengele B, katika eneo hili la kilimo nitaunda majukwaa ya kilimo. Majukwaa haya yatahusisha maafisa kilimo, mabwana shamba pamoja na wananchi wenyewe, kwa maana ile dhana ya ushirikishwaji, kuhakikisha kwamba tunakaa na kupanga mikakati ya kuhakikisha ni namna gani tunaweza kuboresha eneo hili la kilimo kwa kupata wataalamu ambao nimewataja, mabwana shamba, ambao hawa tutawatengenezea mazingira hata kama fedha za serikali hazitoshi. Mimi ni mtaalamu wa maandiko ya uandishi wa miradi, nina mahusiano makubwa na watu ambao wako nchini Norway. Nimekuwa nikifanya nao kazi kuhakikisha kwamba ninaweza nikawapelekea proposal wakanipa support ya kifedha na kuhakikisha kwamba katika eneo hili tunaunda hii timu ambayo itakaa chini na kuangalia ni namna gani tunaweza kujikwamua kiuchumi katika sekta ya kilimo.